Mbarikiwe walimu na watoto pia mnapoenda kwenye darasa lenu, tumeshawaombea. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Na sisi wengine wote karibuni katika nyumba ya Bwana katika ibada yetu hii ya pili. Naomba sasa nikupeleke moja kwa moja katika neno la Mungu. Fungua Biblia yako Zaburi ya 19 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Marko sura ya 8 mstari wa 23 mpaka 25. Akamshika mkono yule kipofu. Marko 8:23 hadi 25. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema. Mahubiri haya asubuhi ya leo nataka nizungumze kuhusu mtazamo sahihi. Hebu jihubirie mwenyewe, sema mtazamo sahihi. Hebu rudia tena, mtazamo sahihi. Biblia inatuonyesha kwamba kuna namna tunaweza kuona mambo katika taswira fulani, na hiyo namna inachangia sana jinsi tunavyokuwa sisi wenyewe. Biblia inatuonyesha kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Tunakubali wote? Si katika muonekano wa nje, lakini katika utu wetu wa ndani tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Na moja kati ya eneo ambalo twafanana na Mungu wetu ni suala la mtazamo. Kwa hiyo tunapozungumzia mtazamo sahihi, natamani uelewe kwamba ni vile tunavyoyaona mambo na kuyatafsiri vile Mungu anavyoyaona na kuyatafsiri. Huo ndio mimi naita mtazamo sahihi. Mtazamo sahihi ni wa muhimu sana katika maisha yetu kwa sababu unatafsiri mfumo wa maisha yetu. Ulipo hapo, kila mtu ana chanzo cha amani yake. Na hata ukifika huko kwenye huko mitaani kwa majirani zako, wengine wana vyanzo vingine tofauti na chanzo chako cha amani. Ninaamini wewe pamoja nami, moja ya chanzo cha amani tulicho nacho ni vile kwamba tunaye Baba yetu aliye mbinguni, Mungu ambaye anatupenda sana. Bila kujali mapito tulionayo kwenye maisha yetu, yatosha kwamba nina Mungu anayeishi. Ndicho kile kilimpa furaha na utoshelevu na amani Ayubu katikati ya majanga na mateso. Anasema, najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai. Maana yake haijalishi napita wapi, lakini kwa kuwa yu hai, jambo jema liko mbele yangu litatokea. Kwa hiyo alijenga mtazamo sahihi katikati ya hali ngumu. Inawezekana mtu akaishi kwa raha katikati ya mambo ambayo wengine wakiyafikiri yanawaliza na kuwapa pressure na kuwashusha mioyo na kuona kabisa si kitu, hawafai. Lakini mtu wa Mungu ukayatazama kwa sura ambayo natamani leo Mungu akupe ili uanze kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Uyaone maisha katika miwani ya Mungu. Miwani ya Mungu. Vile vile ambavyo Baba yangu wa mbinguni ananiona kwenye maisha haya, anisaidie nione na mimi hivyo hivyo maisha haya kwa sura ile ile ambayo Mungu anaona. Vile ambavyo Mungu wangu ananikusudia miaka miwili mitatu ijayo, na mimi leo nianze kujiona vile vile katika mtazamo wangu, ili niyaishi maisha kwa namna ambavyo kwanza ninakuwa na amani na mimi mwenyewe, Nakuwa na raha na mimi mwenyewe, alafu nakuwa na amani na watu wengine wanaonizunguka, nakuwa na amani na Mungu wangu, lakini pia nakuwa na amani na mambo yanayonizunguka, kwa sababu nimevaa miwani ya Mungu ambayo inatafsiri mambo katika taswira ile halisi Mungu anayotaka nione. Tumeona maandiko kadha wa kadha hapa. Katika andiko la kwanza tuliona maombi ya mtumishi wa Mungu Daudi. Anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Sasa Kiingereza kinasema be acceptable. Hasemi accept, yapokee hivyo hivyo yalivyo, lakini anasema yapate kibali, yakae kwenye kile kipimo chako kinachokubalika. Kwa hiyo Mungu ana mfumo, ana vigezo, ana standard, ana namna ya kupima na kujua hili jambo ni sahihi. Na katika eneo la mtazamo tunapaswa kuomba kama Daudi anavyoomba, maneno ya kinywa changu. Kwa nini maneno? Kwa sababu mtu hunena vile anavyowaza. Nikiondoa hapa, nikiweka noti zangu pembeni, nisisome Biblia, tukakaa mezani mimi na wewe tukaongea tu bila kusoma mahali popote, nitakuwa ninaongea mimi na wewe unaongea yale ambayo unayasoma ndani yako yamejaa humu ndani. Biblia inasema mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo mtazamo wako ndio unaokupa tafsiri na muonekano halisi. Wewe halisi ni mtazamo. Na hili somo nimeanza kufundisha Jumatano tulianza. Kwa hiyo kama ulihudhurii Bible study pia unapungukiwa na vitu vingi. Leo natamani tu uwe na shauku, hebu sema shauku, ya kuanza kutamani kuwa na mtazamo sahihi, ili maisha haya usiwe na stress isiyo na sababu. Kuna mambo hayajakaa sawa, si kwa sababu yenyewe hayajakaa sawa, ila wewe unayangalia kwenye mrengo mbaya, ndio maana yanakutesa. Juzi juzi hapa asubuhi niliamka, moyo umelemewa na mawazo, na bahati mbaya mke wangu alikuwa safarini, kwa hiyo alikuwa hakuna mfariji mwanadamu wa karibu, alikuwepo tu mfariji mmoja, Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Sasa ukiamka asubuhi alafu yule ambaye angeweza kuambia usiogope mume wangu, tutavuka, tutatoboa, tutatokeza ng'ambo ya pili, hayupo. Nimeamka ndio mimi natakiwa kuangalia hawa vijana wanaendaje shule. Haya sasa, na nina mambo kichwani, nikipima katika akili yangu sioni mlango, na yananizidi kwa sababu uwezo nilionao wa kukabiliana na hilo jambo ulikuwa mdogo. Kwa hiyo kibinadamu nilikuwa naumia, najisikia vibaya kwamba kuna yale maswali umeshawahi kujiuliza itakuwaje? Umeshakuwa na haya maswali, itakuwaje? Sijui itakuwaje. Sijui hapa ndio inakuwaje. Nikiwa na mahangaiko yale, nikasema tu hebu ngoja sasa haya mambo, hebu ngoja nichukue Biblia. Nikajiamulia kwamba nitasoma sura moja ya Biblia. Na katika utaratibu wangu wa usomaji siku hiyo ilikuwa kwenye Samueli wa kwanza sura ya 17. Nikakutana na habari za kijana mdogo Daudi anavyokabiliana na Goliati. Ile sura ninavyoisoma nikazidi kuona moyo wangu unalainika, napata raha fulani ambayo sijui inatoka, najua tu ipo hali halisi nikiangalia. Sasa moyo unaondoka kwenye lile tatizo, unaanza kwenda kwa Mungu. Naanza kuona kumbe bwana, hata jitu unaweza kuliona sisimizi. Inategemea mtazamo wako. Ujitu wake unategemea mtazamo wako. Kwa sababu Daudi kaka zake wale wenye uzoefu wa kivita waliona jitu lisilo kabilika. Daudi alipoangalia akasema hili jitu ni jitu zuri kiasi kwamba ukilipiga huwezi kukosea, maana kuna eneo pana mno la kushambulia. Na unajua alikuwa ni mrefu. Biblia inaniambia hivi, yule alikuwa na urefu wa mikono 6. Biblia inaposema neno mikono 6 ni vipimo vyao vya enzi hizo. Mkono mmoja, tafsiri ya Biblia inaonyesha ni sentimita 45. Hebu andika hesabu yako, 45 mara 6. Hesabu ya darasa la 3. 45 mara 6, nipe hilo jibu. Twende pamoja.
Unapata ngapi? 45 mara 6 sawa sawa na 270. Pigia mstari, andika jawabu. Alafu subiri tiki ya mwalimu. Hizo ndio tulikuwa tunasoma hivyo shule ya msingi, si ndio eh? Sasa hilo jawabu lako sentimita 270 urefu wa mtu. Mimi unavyoniona si ni mrefu mrefu kidogo eh? Si mfupi kivile, si ndio? Mimi nina 175, mimi nishapima ya kwangu. Sasa wewe fikiria, nikampima yule mtu, maana yake siwezi kugusa kichwa chake Goliath. Ni mithili ya hii speaker pengine. Nikisimama hapa, kichwa kile kule, huyu ndiye Goliath. Sasa Daudi sio mimi. Daudi ni kijana wa miaka 17, ametoka kule maporini, alikuwa amesahaulika mpaka baba yake aliona hafai, wa mwisho mwisho. Lakini kwa sababu ana mtazamo sahihi juu ya Mungu aliye naye, alipomwona Goliath akampima na urefu wake wa sentimita 270, akaona ninakujia kwa jina la Bwana, siji kwa fumo na panga, wala siji kwa uzoefu wangu. Mimi najua nina shuhuda mbili tu. Nilipokuwaga porini huko nilikokuwa nadharaulika mpaka na baba yangu, Mungu aliwahi kunitendea mambo mawili. Simba niliwahi kumkabili nikamuua, dubu akaja nikammaliza. Wewe Goliati ambaye unajigamba, utakuwa mmoja wao, kwa sababu Mungu yule yule aliyekuwa nami maporini watu walipokuwa hawajui, ni yule yule aliyeko nami leo hadharani, Israeli nzima ikiniangalia. Kwa jina la Bwana nitakupiga. Mtazamo wangu ukabadilika, nikaanza kujiona Daudi. Nikasema hili tatizo kumbe lidogo, ninaliendea kwa jina la Bwana. Na Mungu alichokuwa anafanya sasa, ananibadilisha mtazamo. Tatizo nikiliangalia bado lipo, pesa sina za kukabili hilo tatizo, lakini amani ilijaa moyoni mwangu kiasi kwamba hata nikikuendea nikikwambia ase mzee nitoe kidogo, unanipa kwa sababu unaona amani ya ajabu. Ila sikumwendea mtu yeyote. Yaani hata ningekuja kwa sababu ninajikubali sasa na amani. Yaani unaweza kanielewa ukasema anazungumza mtu mwenye akili timamu. Unajua kuna vitu vile unavyojiona mtu anaweza kakupima akasema hivi huyu tapeli sijui asije akaniruka huyu. Lakini unapojiamini una amani ndani yako, unazungumza pia vizuri na watu. Sasa Mungu akabadilisha mtazamo wangu, akanisaidia nikawa na amani. Kwa hiyo kuanzia pale mpaka leo sijawahi kulemewa na lile tatizo tena. Na Mungu akaendelea kufungua mlango mmoja baada ya mwingine. Hivi ninavyozungumza nitakupa ushuhuda siku moja. Hata sasa Bwana ametenda. Hata sasa Mungu ameshafanya. Lakini alianza kushughulika na mtazamo wangu, kwa sababu alijua huyu mwanangu kwa mtazamo huu wa kulemewa na mzigo huu asubuhi asubuhi, hata maombi yake yasingekuwa maombi mazuri. Maombi yangekuja tu, Mungu angalia, mimi mtumishi wako ninakutumikia, umeniita, umeniacha, mambo yananilemea kiasi. Hayo sio maombi. Maombi ya watu wenye mtazamo sahihi wanasema, ninajua ya kwamba unaishi, nguvu zako hazina mipaka, haijalishi nakabiliana na kitu gani, nitashinda. Njia unafanya pasipo na njia. Ili kuwe na njia, Mungu wewe hauhitaji uone kwanza njia, kwa sababu wewe mwenyewe ndio njia. Wewe ni Mungu unayetokeza maji mwambani, huhitaji ardhi, unahitaji mwamba, maji yatoke kwenye mwamba mgumu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Unakabiliana na jambo, yani hata kama ingekuwa ni ugonjwa wenyewe utaona aibu kwa sababu umevaa mtazamo sahihi juu ya Mungu wako. Mungu atusaidie tuanze kuyaona mambo katika sura hiyo. Andiko la pili nililosoma ni habari ya kipofu. Kipofu huyu alimwendea Yesu, na Biblia inasema Yesu akamwendea, akaweka mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Swali, waona kitu? Hili swali la muhimu sana. Baada ya maombi ya Yesu, Yesu anamuuliza, waona kitu? Yule akamwambia, naona, ila naona watu kama miti inakwenda.
Sijui alijuaje ni miti. Pengine alikuwa kipofu utu uzimani, kwa hiyo anajua kutofautisha watu na miti. Akasema naona watu ni kama miti inakwenda. Maana yake haoni sawa sawa. Yesu akasema huwezi kuishia kuona watu kama miti. Angalia kilichofuata. Akafanyaje? Akaweka tena mikono yake juu yake, akamgusa mara ya pili. Na ile mara ya pili, alafu alipomgusa akasema, naye akatazama sana, akatazama sana, akajiongeza, akaongeza namna ya bidii ya kutazama. Na Biblia inasema kilichofuata, akawa mzima, akaona vitu vyote wazi wazi. Na hapo ndio neno natamani kusimamia. Mungu atusaidie tuone mambo wazi wazi vile yeye anavyoona. Tusitembee katika namna ambayo huelewi mambo haya yamekaaje. Kuna namna Mungu anatutengenezea njia ambayo tutaanza kuangalia vile anavyoona na tutatafsiri mambo vile Mungu anavyotazama. Kwa sababu hiyo tutakuwa na maisha ya ushindi hata katikati ya mambo magumu tunayopita. Mungu atuguse asubuhi ya leo, akuguse tena mara ya pili. Najua umeshaona, una namna fulani unaona, we sio sawa tena na mtu asiyeamini. Kuna namna hata jambo likitokea baya hapa, tunajua cha kufanya. Kuna mahali pa kimbilio, tunajua Mungu wetu anaweza. Ni kweli, lakini uguswe tena mara ya pili, ufike mahali ambapo tutaona wazi wazi. Maana yangu ni hivi, vile Mungu wangu alivyonipangia nilipoumbwa tumboni mwa mama yangu, nijione wazi wazi vile vile bila kupungukiwa. Kuna wakati unaweza kujiona mdogo, ukajiona kama goigoi, wakati wewe ni shujaa. Na Mungu alimwita Gideoni akamwambia, shujaa, shujaa, na kusalimia. Alafu akasema, unaniitaje shujaa? Mimi ndio mdogo kwenye familia yetu kuliko wote. Maana yake nini? Kile Mungu alichoona ndani ya Gideoni ni tofauti na vile Gideoni alijiona. Kwa hiyo akajidharau, akajipuuza, akajiona hafai. Lakini Mungu anaona shujaa ndani yako, shujaa ndani yangu. Na ngoja tu nikutangazie mapema. Bwana Yesu asifiwe. Na hili tangazo ulipokee na wewe uwe unalitangaza. Na kama una bango libandike, waambie watu hivi, miaka miwili mitatu ijayo ukija kunitazama hutanikuta hivi nilivyo leo. Mimi naamini, mimi najijua, mimi najua nimetoka mbali. Mimi najua hali yangu ya zamani. Najuaga nilishawahi kuambia hata mchumba wangu kunikubali haikuwa jambo, ni muujiza tu kwanza. Kwa sababu hata uvaaji wenyewe ulikuwa hauelekei. Na katika vitu vinanipaga raha, akianza kunisimulia akanasema Mungu alinisemesha moyoni mwangu. Wakati wasichana wenzake wanamwambia, hivi huyu kijana, hivi umeona nini? Unajua ninyi mnaniona leo, lakini ingawa si wa zamani sana, lakini nimetoka mbali. Nilikuwa nachanganya, niliwauliza siku moja, unaona hii rangi hapa? Hii rangi ya hapa mnaweza kuona hii ya umeshawahi kuona mtu amevaa suruali ya hii rangi hivi karibuni? Hii rangi ya mchoro huu hapa pembeni. Suruali ya kijani kibichi. Mimi sijaona. Lakini mimi nilikuwa na suruali kipindi hicho namchumbia yule mke wangu. Na shati huku juu natupia vyovyote ninavyojua, ili mradi pasi imenyoshwa. Lakini kitu kimoja nakumbuka, nilikuwa najiamini kwamba mimi nina kitu kizuri ndani yangu, ingawa niko kwenye mchakato wa kutengenezwa. Lakini kwenye mazingira hayo akaona huyu mtu ana kitu cha kimungu ndani yake. Alafu Mungu akamwambia, hivi mavazi tu, si mnaenda tu dukani, kuna shida gani? Kwani wewe unanionaje leo unatupia tupia vitu gani? Sasa kuna namna tuko kwenye mchakato wa kutengenezwa. Na wewe una historia yako pia, unatengenezwa kivyako. Wote tuko kwenye kiwanda cha kufinyangwa tuwe watu bora zaidi.
Amina. Na kwa hiyo nilikuwa nasema tangazo, ukinikuta miaka miwili mitatu ijayo, mimi sitarajii utanikuta hivi leo nilivyo. Nina matazamio makubwa juu ya Mungu wangu kwamba nitakuwa bora zaidi ya hivi nilivyo leo. Na hivi vitu vinaanza na mtazamo. Ukianza kujiona bora kuliko leo, maana yake utaanza kujiweka bora kuliko hivyo ulivyo. Utaanza kujiweka vizuri kwa sababu unatarajia. You are the VIP. Yaani wale watu wanaitwa VIP hapa duniani unawajua, sawa eh? Wewe ni VIP ambaye huhitaji mtu kuja kukutambulisha. You don't need a person to introduce you to yourself kwamba wewe ni wa muhimu. Wewe ni wa muhimu. Aliyesema hivyo ni Baba yako wa mbinguni. Nimekuumba kwa namna ya ajabu. Wewe una mfano wangu. Biblia inasemaje Mwanzo 1:26? Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Hebu tusome hilo andiko. Tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu akasema Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi pia, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo tuna mtazamo wa Mungu pia. Tuyaone mambo katika sura ambayo Mungu anayataka, na tutakuwa na maisha ya ushindi sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na mtazamo wako ndio taswira halisi ya wewe mwenyewe. Na vile unavyoonekana, Biblia inasema aonavyo nafsini mwake, Mithali 23:7, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Vile ninavyojiona ndivyo nilivyo, na nitafanya mambo yanayoendana na vile ninavyoona. Huwezi kuruka mpaka wa mtazamo wako, utaishia kwenye mtazamo. Kwa hiyo ili kujiongeza, cha kuongeza sio juhudi za huku nje, cha kuongeza ni mtazamo ukae sawa sawa, ili kuanza kuona vizuri. Nikuulize swali, unajionaje leo? Hivyo ulivyo leo, kwa taarifa yako, ni matokeo ya chaguzi ulizofanya jana, juzi na miaka ile iliyopita. Amina. Na watu wanatofautiana kwenye maisha kulingana na hivyo. Waliona mtazamo tofauti. Mwingine aliona fursa za kibiashara akawekeza, akajinyima. Mwingine akaona pesa aliyopata kidogo akaipeleka kwenye chipsi mayai. Kesho na kesho kutwa huyu mtaji wake unakuwa, huyu mtaji hakuna, anafilisika kwa sababu akipata chipsi mayai. Huyu amepata anakata nusu, anakula wali maharage. Alafu kesho kesho kutwa anakutana nao, huyu mtaji wake umekuwa, mwingine hana chochote. Tofauti ilikuwa nini? Mtazamo. Maisha yote kuna hayo mambo, mifano mingi mingi tu ya chaguzi tunazofanya kulingana na mitazamo yetu. Kama umeenda shule wewe unakumbuka. Unajua kuna watu pia hawaamini kwenye kusoma. Ni mtazamo. Mimi niliwaona, mimi nimeona nikiwa darasa la shule ya msingi, nilikutana na watu kama darasa langu lote lile nilosoma, lile darasa lote, hakuna mwanafunzi mtoto aliaminigi kwenda sekondari kwamba ndio kitu kizuri. Hakuna. Kule kijijini kwetu hakuna. Ila mimi nilikuwa najisemea, na kwa sababu kaka zangu walitangulia kwenda shule, nikawa na shauku ya kwenda shule. Na haya mambo nazungumza ili ya kusaidia. Kwenye lile darasa letu, wakati naanza kujifunza Kiingereza, kuanzia nilipofundishwa tu what is this, that, nini, nikasema haya si ndio maisha yenyewe. Kama what is this ndio Kiingereza, maana yake nikianza kupeleka nyumbani nikashika fimbo, what is this, maana yake si ndio najua Kiingereza. Basi mimi nikaanzia hapo hapo. Kwa hiyo nikishika fimbo, this is, kumbe najua Kiingereza. Basi nikaanzia hapo hapo maisha. Sasa nikirudi shuleni, wenzangu wananiambia huyu ni yule anajidai wa sekondari. Kwa hiyo kuna namna kibinadamu unaweza kujiona kama unajitenga na watu tofauti na jamii ya wenzako unaosoma. Na kama mwanafunzi wa shule ya msingi unaweza kaelewa sasa ile embarrassment unapata unapokosa ushirikiano na wenzako. Lakini mimi, Mungu ni mwema.
Alinipa neema ya kuwa na mtazamo sahihi tangu hapo. Niliendelea kufikiri, what is this? What is this? Na nikasema sitaki mchezo, nitaenda sekondari. Mazingira hayo yanagoma. Wenzangu wanawaza akishamaliza ataoa na kuolewa. Ndio maisha. Mimi nikasema hapana. Lazima, lazima. Leo kweli nimeenda shule. Amina. Sijaenda sana lakini nimeenda kweli jamani. Maana yangu ni nini? Tukikutana leo na rafiki yangu wa shule ya msingi ambaye alikuwa haamini katika kusoma, tukakaa mahali pamoja, ukitupima, najua neema ya Mungu ipo imetusaidia, lakini kuna nafasi ya mtazamo. Bwana asifiwe. Neema ya Mungu imeachiliwa, lakini nisingekuwa na mtazamo wa kushikilia kwenye hiyo neema, ningepitwa na nisingemlaumu Mungu. Tukikutana nao, na mimi nikawa nimekaa kisomi kwa staili yangu, na wao wamekaa kila. Sasa unielewe vizuri, najua. Unajua kanisa sasa tuko wote hapa, si ndio? Usinielewe vibaya. Nataka nikufundishe uelewe tu mfano huu. Haimaanishi kwamba yule kijana aliyeko kijijini sasa maisha yake yeye hafai. Sina maana hiyo. Namaanisha tu ukiona tofauti yoyote kati yetu, tunarudi wapi? Kwenye mtazamo. Mimi niliamini kuna kwenda sekondari ni muhimu. Inawezekana ulikosa neema hiyo, usijisikie vibaya. Kwa sababu pia kuna mlango wa ukuaji wa neema ya Mungu usiotegemeana na shule. Haleluya. Sasa mimi nikachagua, yeye akashindwa, akaacha kwa hiari akuchagua. Leo tukiwa na tofauti yoyote ile, tena inawezekana yeye ana pesa nyingi kuliko mimi, lakini tukija kwenye anga za kishule tukitofautiana, ndio maana yangu. Kitu gani kimetutofautisha? Mtazamo kubwa sana miaka michache ijayo, tofauti na mtu ambaye atashindwa kuchagua leo. Bwana atusaidie. Sasa mifano ya maisha ya kawaida ni mingi, lakini natamani ili jambo lituingie, tufike mahali tunaweza kufanya tukawa na mtazamo sahihi unaotupelekea kufanya maamuzi sahihi. Mtazamo ni nini? Kwa ufupi, mtazamo ni muundo wa kifikra. Muundo wa kifikra, mfumo wa kifikra, mrengo wa kiakili, namna mtu anavyoona na kuyatafsiri mambo, na ni kile kinachopelekea kuitikia kwenye matukio kwa namna yako kulingana na vile unavyowaza na kufikiri. Ni ule ushawishi wa ndani, ile imani ulionayo kwamba hili jambo linapaswa kwenda kwa mrengo huu. Sijui kama naeleweka. Mtazamo, muono, tafsiri yako, taswira ulionayo, vile ambavyo unatafsiri mambo kwenye maisha yako, vile unavyojiona. We unajiona nani? We unajiona mtu wa namna gani? We unajiona ni mtu anayeweza au asiyeweza? Ni mtazamo. Unawaonaje watu wengine? Pia ni mtazamo. Unawaonaje? Unaona watu ni muhimu kuliko wewe, au wewe na watu mna umuhimu unaofanana? Ni mtazamo. Kwa hiyo kuna mtazamo. Mtazamo kwa mfano, mtu akiwa na kiburi, mtazamo wa kiburi unasema mimi ni wa muhimu kuliko watu wote. Mtazamo wa unyenyekevu unasema mimi ni wa muhimu kama wengine walivyo muhimu. Mimi ni wa muhimu na wa thamani kama ambavyo wengine ni wa muhimu na wa thamani. Kwa hiyo anajiweka kwenye usawa ule na kuwathamini wengine kama anavyojithamini. Lakini kiburi kinasema mimi ni wa muhimu kuliko wote, hakuna kama mimi. Kwa hiyo ni hiyo hali, ile namna ambavyo wewe unayachukulia mambo. Na hicho kitu ni cha muhimu sana kwenye maisha yetu. Kwa Kwa sababu tabia zetu ni matokeo ya mtazamo wetu. Hata leo umekuja kanisani kwa sababu mtazamo wako unaamini kwamba Mungu yupo, kwa hiyo naenda kumwabudu, ndio maana uko hapa. Usingekuwa na mtazamo huo, ungekuwa mahali pengine, kwa sababu ungeona huko kwingine ni muhimu zaidi kuliko hapa kuja kanisani. Kwa hiyo mtazamo wako unakuongoza pia kwenye maisha, mambo yaende vile ambavyo unaona yanapaswa kwenda. Sasa kwa haraka nikupitishe jinsi ya kujenga mtazamo sahihi. Kwa hiyo kuna mtazamo sahihi na mtazamo usio sahihi. Kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa neno la Mungu. Maana yake Mungu ndiye anatoa kipimo cha usahihi na kutokuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la kwanza kwa haraka haraka, jinsi ya kujenga mtazamo sahihi. Jambo la kwanza, jaa taarifa sahihi. Ujaze moyo wako taarifa sahihi. Jaa taarifa sahihi. Usipokee tu chochote ili mradi ni unaambiwa. Usisome chochote ili mradi kinasomeka. Usikilize chochote ili mradi kinatoa sauti. Tafuta taarifa sahihi. Jaza taarifa sahihi kwenye moyo wako. Na mahali sahihi pa kupatia hiyo taarifa, pa kwanza kabisa, neno la Mungu, Biblia imejaa taarifa sahihi. Biblia inasema katika Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Na matokeo yake mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kwa hiyo jaa taarifa sahihi. Maana yake hata watu unaowasikia, mtazamo haujifichi. Nilishasema mwanzoni, Luka 6:45. Mtu ananena mambo ya ujazayo moyo wake. Mtu ananena mambo ya ujazayo, yale yajazayo moyo wake. Kwa hiyo uwe unaambatana na marafiki sahihi ambao watakupa mtazamo sahihi. Na marafiki wana nafasi kubwa sana. Si nilishawaambia mfano wa marafiki zangu wa shule ya msingi ambao walikuwa hawaelewi shule, hawataki. Wao wanataka maisha yao, wakishamaliza wanaoa na kuolewa. Mimi bwana, siku moja, pamoja na kwamba nilikuwa na mtazamo tofauti na wao, nikajikuta na mimi nilijaribiwa bwana, nataka nioe nikishamaliza shule ya msingi bwana. Hicho ni kichekesho kingine. We fikiria, hivi unamaliza la saba unawaza eti utafute mchumba la saba. Siku moja kabisa eti nasikia moyoni upendo umeingia, kuna ule upendo wa teenagers, ule upendo fulani unaingia. Unaenda kanisani unaangalia ibada nzima, hivi yupo yule mtumishi? Kwenye kwaya eti natamani na mimi niwe nacheza, niko tuna usawa au sauti kama tukipangia. Yaani kuna vituko vituko vya teenagers, vijana mnao, ukianza ujana umeingia, kuna vitu vinaingia kwenye kichwa chako. Siku moja nikasema mimi leo nataka niende kwa mchungaji nimwambie na mimi nataka nioe. Nikiwa njiani naelekea kanisani, haya mawazo yanakatiza kwenye akili yangu. Nikasema we, nikakemea kwa jina la Yesu. Nikasema hapana, mimi lazima nitaenda sekondari nisome kwanza. Amina. Lakini nilishawishiwa na ule mtazamo, marafiki walionizunguka, mtazamo uliojaa pale kwamba ukishamaliza shule ya msingi ndio elimu ya mwisho. Sasa najiuliza, hivi ningeoaga enzi hizo jamani, kabla ya kwenda shule, huyu mrembo mimi ningemtoa wapi? Unaweza kaona vitu gani vinakupita eh? Kwa sababu ya kuwa na mtazamo mbaya ukakimbilia mambo mengine ambayo kumbe hata sio saizi yako. Mungu anakuandalia yaliyo saizi yako, na kwa hiyo inabidi ujenge mtazamo sahihi, kwa sababu ukiona vitu kwa usahihi, kuna namna pia utasubiri wakati sahihi. Utamngoja Bwana. Unaweza kupita binti ukashangaa hapa chumba zinatangazwa na wewe ukajisikia vibaya. Hapana, Mungu anamtengeneza wa kwako. Tulizana, mtumikie Mungu wako, anakuja kwa wakati. Ukiwa na mtazamo sahihi utamngoja Bwana, na Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda kwa mbawa, watapaa. Maana yake kupaa, maana yake hivi, hata nyie mliotangulia kwa miguu, mtu anayepaa atawapita. Yani Wakati anaanza kupaa kwenye airport ya Dodoma, hata kama uko Morogoro anakupita. Kwa sababu anaweza kawaambia andaeni chai na paa zangu nitakuja kutua Dar nije kunywa chai. Kwa hiyo haijalishi umetangulia, suala ni kwamba unaondoka na kasi ipi. Unapokuwa na mtazamo sahihi, utamngoja Bwana, na wakati wa Bwana ukifika, utapaa, utarushwa, utafika kwenye hatima yako na hakuna wa kuzuia. Bwana akusaidie uwe na mtazamo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo usipoyaona unaweza kayahamakia ukaendea kwa haraka ukafikiri ndio dunia nzima imeishia hapo. Kumbe Bwana bado yuko kazini anakutengenezea yaliyo mema zaidi. Jambo la tatu, zoeza akili zako kufikiri mambo sahihi. Usifikiri fikiri tu vitu vya ovyo ovyo. Hebu anza kufikiri leo kwanza, mimi nitafikiri a meaningful thing in my life. Naacha kufikiri ovyo ovyo. Unajizoeza, unatulia, unatafakari neno la Mungu, unaanza kutafakari akili yako iwe tafakari mambo sahihi. Usikae chumbani kwako unawaza nani amekuudhi, nani amekukwaza. Hayo sio mambo sahihi. Fikiria Mungu wako anavyokutengenezea future iliyojaa baraka. Fikiria yale mambo, maono ulionayo yachochee, andika vizuri, weka, nyoosha mambo yakae. Fikiri mambo sahihi, mtazamo sahihi, utaendelea kujijenga. Biblia inasema Wafilipi 4 mstari wa 8. Anasema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Haya ndio mambo ya kutafakari. Utashangaa, mimi nakwambia. Na unajua unapotafakari mambo sahihi, unazidi, hata akili yako inazidi kuwa changa. Na maanisha nini? Unajua unaweza kujizeesha kwa kufikiri matatizo. Yaani unazeeka kabla ya umri kwa sababu kila kukicha unasema sijui nitakufa lini, sijui nakabiliwa na vitu gani, sijui mimi. Lakini mtu mwenye mawazo sahihi anasema ninaishi kwa kusudi la Bwana na namfurahia Mungu wangu. Yaani unavyofikiria akili inasema hebu huyu arudi nyuma miaka 20, huyu ana haraka gani? Kwa sababu umejizoeza, akili yako iko kazini, hauruhusu udumavu wa aina yoyote. Unajichangamsha, unajitia nguvu katika Bwana, unasema bado naweza, unasema bado nina nguvu, Mungu wangu anaishi. Vile unavyofanya, akili inaenda huko huko kwenye huo mrengo na inazidi kunolewa, inazidi kuwa sharp, na akili ikizidi kuwa sharp, maana yake ujana hauondoki. Ndio maana Biblia inasema hivi, ujana wako unarejezwa kama tai. Kama unaelewa ninachozungumza. Watu wa Mungu, hatupasi kulemewa na mambo kana kwamba Mungu hayupo. Tunapaswa kumwachia Mungu alafu tufurahi katika hali hiyo Mungu aliyotupa, tukitarajia Mungu atafanya makuu zaidi. Kwa hiyo zoeza akili yako kufikiri mambo sahihi. Mahubiri yananoka kwa sababu najihubiria mwenyewe. Sasa sijui kama unanielewa ninachofanya. Sijui kama unapokea neno la Bwana. Jambo la nne, mpe Mungu nafasi ya kutawala fahamu zako. Mkabidhi, mwambie Mungu, hiki kibakuli kilichojaa ubongo kinachonisaidia kufikiri kitawale. Mpe nafasi atawale fahamu zako. Biblia inasema Warumi 1:28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye mambo yasiyowapasa. Kwa hiyo mpe Mungu nafasi atawale fahamu zako. Mpe tu, kama Daudi anavyosema, mawazo yangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Mungu, hebu ingia humu, pita kwenye hivi, ondoa vichaka vichaka, ondoa vitu vichafu adui alivyopanda, kila pando la adui liondoke kwenye maisha yangu, nianze kuyaona maisha kwa sura unayoona wewe, niwe na amani tele ipitayo fahamu zote, kwa sababu ndani yako kuna tumaini, ndani yako kuna neema ambayo unaachilia kwangu. Jambo la tano, shikilia shuhuda za ushindi. Usishikilie mambo ya zamani ya kushindwa shindwa.
Hayo hayakufai. Nilikupa mfano, Daudi hakwenda kwa Goliati akasema, hivi unajua anayekuja kwako kwanza ni wa mwisho nyumbani kwao. Hata baba yangu aliwahi kunisahau maporini kule, na kuja kwa jina la Bwana, lakini huja nakuja kwa jina la Bwana, ila mimi ni mtu ambaye niliwahi, hata baba yangu hakufikiri kama ninafaa. Nilisahaulika. Mimi mchungaji wa kondoo tu. Hayo mengine yote manyonge ya kwake aliyaweka pembeni, akashikilia ushuhuda. Akasema ninajua leo nakujia kwa jina la Bwana. Shuhuda zinatia nguvu. Shuhuda zinatia nguvu. Jumatano moja ile iliyopita kabla ya hii, watu watatu walikuja wakashuhudia. Tulikuwa tunafundisha kuhusu kuwa na ukiri chanya. Mama mmoja akashuhudia jinsi ambavyo Mungu alimsaidia wakati daktari anamwambia taarifa mbaya, yeye akasema hapana. Daktari anamwambia haiwezekani, yeye akamwambia inawezekana. Wakabishana kabisa ofisini kwa daktari, inawezekana, inawezekana. Alafu Mungu alipomtendea, sasa anakuja hapa. Wakati anashuhudia, kumbe kuna mwingine anasikiliza huko nyuma. Baada ya ibada akasema, mchungaji, wakati yule mama anashuhudia, mimi tatizo langu liliishia pale pale. Na hilo ni tatizo ambalo alishaombea wana wachungaji, alishapiga simu za kutosha, akasema mimi nateseka, wengine mnisaidieni. Leo kasikia ushuhuda mmoja, anatoka anasema basi imeisha, basi imeisha. Maana yake nini? Ameshikilia ushuhuda. Shuhuda zinajenga. Shikamana na yale mema Mungu aliyokutendea makuu ya zamani, usiyasahau. Utakuwa na mtazamo sahihi kwa sababu unajua Mungu wako yuko pamoja nawe. Biblia inasema katika Zaburi 119 mstari wa 99, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Kuna shuhuda ambazo wewe Mungu amekutendea, kuna shuhuda wenzako wametendewa, kuna shuhuda za watu wa Mungu kwenye Biblia wametendewa. Zote hizo zitafakari, zitabadilisha mtazamo wako juu ya Mungu, kwa sababu utaanza kuona kama Mungu alifanya kwa yule, kwa nini asifanye kwangu? Kama Mungu alitenda kwa yule, kwa nini asitende kwangu? Na wewe utainuka na ujasiri, unajitia nguvu katika Bwana na Mungu anakutokea. Bwana asifiwe. Jambo la sita, dumisha ibada ya maombi. Kwa sababu gani? Kadiri unavyozidi kumwomba na kukaa kwenye uwepo wa Bwana, ndivyo unavyozidi kunolewa mtazamo wako. Andiko lile la tatu ambalo tulisoma Waefeso 1:18 ni maombi ya Paulo kwa kanisa la Waefeso. Anawaombea kwamba macho ya mioyo yao yatiwe nuru. Anasema siachi kuwaombea. Ukirudi juu anasema siachi kuwaombea, na wakumbuka siku zote kwenye sala zangu, nawaombea macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Pengine unaweza usimpate Paulo wako leo atakaye kuombea hivyo, lakini wewe mwenyewe na mimi tuchukue jukumu la kujiombea. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba macho ya moyo wangu yatiwe nuru, nione mambo sawa sawa, nione nini tena. Anasema hivi, mjue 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 tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Mkazo pale uko kwenye jinsi ulivyo, ujue mapana yake. Inawezekana unatumaini katika Bwana, lakini jinsi ilivyo kwa upana wake unahitaji zaidi Mungu atie nguvu macho yako ya moyoni yatazame. Mtazamo maana yake ni mtazamo. Macho ya moyo ni muono wa moyo, mtazamo wa moyo, namna moyo wako unavyoangalia, namna unavyofikiri juu ya Mungu na juu ya maisha yako mwenyewe. Jambo la saba, wekeza katika kuona sawa sawa. Wekeza katika kuona sawa sawa. Wekeza hapo, wekeza nguvu zako hapo. Hasa nisiendelee sana, naomba twende sasa mbele za Bwana kuomba. Lakini wakati tunaenda kuomba, naomba nikutie moyo. Kuna jambo kubwa zaidi mbele yako. Wewe bora bado unakuja. Hichi Kiswahili si. Wewe bora unakuja. Labda ni the best you is loading. Sijui kama unaelewa.
Yaani hivi kuna jambo bora zaidi Mungu amekuandalia. Wakorintho wa kwanza 2:9 anasema mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kuna mambo ambayo jicho halikuyaona, sikio halikuyasikia, wala hayajawahi kuingia kwenye akili, kwenye moyo wa mwanadamu. Hayo mambo Biblia inasema Mungu amewaandalia wampendao. Ndio maana ninavyokuambia endelea kukaza kumpenda Bwana. Kuna mambo Mungu anaachilia kwenye maisha yako. You are the best and your best is loading. Yaani mtu bora zaidi anatokea kwako. Unawezekana leo mnajiona bora, bado nakwambia, bado kwa taarifa yako, bado ukimtafuta Bwana kuna mema zaidi Mungu amekuandalia. Hebu simama kwa miguu yako, twende kumwomba Mungu asubuhi ya leo. Mtazamo wetu ubadilike, tusiendelee tena kujiona wanyonge, tuendelee kujiona sisi tuna kibali cha Mungu, tunapendwa na Mungu. Hata kabla hatujaokoka tulishapendwa. Mungu ananikubali vile nilivyo, na Mungu ana mipango mizuri juu ya maisha yangu. Ikiwa unaamini hivyo na kwamba moyo wako sasa unauelekeza kwa Mungu ili usiteswe na mambo yanayokuzunguka, anza kuona kwa sura kamili iliyo sahihi ya Mungu wako. Tuinue mkono wako mbele za Bwana, tuombe pamoja. Tuombe pamoja. Maombi haya mafupi, lakini wewe utaendeleza maombi hayo ili mtazamo wako sasa usirudi tena kwenye ile hali ya kujidharau, hali ya kujikataa mwenyewe, hali ya kujiona kwamba wakushindwa, hali ya kujiona wakukwama. Anza kuona wema wa Mungu, anza kuyaona maisha kwa jicho la Mungu. Sema, Mungu Baba, ninakuja mbele zako, ninauombea mtazamo wangu, naomba unisaidie, unitengeneze, unifinyange, nifananie yule mtu ambaye ulimkusudia uliponiumba. Ninajua hata sasa umenisaidia, lakini najua mambo makuu zaidi yako mbeleni. Ninakuamini kwa afya bora zaidi, na kuamini kwa uchumi bora zaidi, na kuamini kwa maisha yaliyojaa baraka zako, na kuamini kwa viwango vya maisha ambavyo utanipa. Hata sasa umenisaidia, ninakushukuru. Lakini Bwana, ninajiombea leo mtazamo wangu uwe sahihi juu yangu mwenyewe, juu ya maisha yangu, juu ya watu wengine, juu yako na juu ya mambo yanayonizunguka. Bwana, unipe mtazamo sahihi, nisionewe na mambo manyonge, nijione mimi ni mtoto wako mwenye nguvu za Mungu. Ninashinda na nitashinda kwa jina la Yesu. Sante Bwana Jehova, nakushukuru kwa uaminifu wako juu ya maisha ya watoto wako hawa. Asubuhi ya leo umesema nasi haya maneno ya kuinua imani yetu, tutoke katika hali ya unyonge, tuanze kujiangalia vile unavyotuona. Na hakika Bwana, mimi naamini kabisa wewe Mungu ambaye ulisimama na Joshua na Kalebu wakapita katika jangwa lile, wakatokeza ng'ambo ya pili, wakaingia kwenye ahadi, kwa sababu walikuwa na mtazamo sahihi, waliamini kwamba wewe upo, wakashinda. Ndivyo utakavyofanya kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa anayesikiliza, ambaye Bwana kuna namna anakutegemea, anakungoja wewe kwenye maisha yake. Leo jenga mtazamo sahihi, tuanze kuyaona maisha kwa sura ambayo wewe unayaona, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana, tunakutukuza, tunakuabudu, tunakushangilia, tunakupa sifa wewe.